Yaani mchuzi wa chukuchuku, mgonjwa anakunywa, mlevi anakunywa. Simba ako vizuri katikati. Na ndio maana hata ile mechi aliocheza na Kuala Lumpur Malaysia, Yanga walivyoona pale Simba pale katikati wako vizuri, ikabidi wapitie pembeni wapate mabao.
Leo nataka tuzungumzie ishu nzima ya vikosi vya timu ya Simba na Yanga. Tuanze kuzungumzia kikosi cha Simba kimefanya usajili chini ya kocha Fadlu. Simba Sports Club imeweza kutinga hatua ya makundi kuiondoa Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulikuwa mgumu kweli kweli, lakini Simba wameibuka na ushindi. Hebu tuambie kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao unakionaje?
Unajua Simba, ukizungumzia Simba sasa hivi bado wanajitafuta. Wanajitafuta, lakini itakuwa ngumu sana mkulima mpunga kalime kwenye kilima.
Kwa ngumu?
Mkulima mpunga kalime kwenye kilima, analima bondeni bondeni. Ndio maana ukienda Mbeya utakuta mashamba mengi yako bondeni bondeni. Umeona bwana? Simba kwanza timu yao sasa hivi, mimi niwapongeze tu jopo lote la ufundi kwa muda waliotumia na timu inavyofanya vizuri sasa hivi, wapongeze sana.
Simba pongezi.
Unajua jopo lile kwanza, makocha pamoja na, unajua timu ukija kuisajili yote mpya, usitegemee hata sisi kwenye mambo ya maredio haya, ukiwaondoa watangazaji afu kuja kuunga kupata timu ile yenyewe, kupata cream hasa inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu hiyo.
Lakini Simba wanakuja taratibu taratibu, na kocha wao ni mtu mwenye mbinu nyingi, mwenye mipango. Nakumbuka katika ile mechi mimi niliangalia wakati niko zangu Songea. Nilikuwa nimekaa na mshabiki mmoja wa Yanga anaitwa Steve Nyerere. Rafiki yangu sana yule bwana. Na pembeni nilikaa na bosi wangu Shaffih Dauda. Na huko watu wengine nimekaa nao tunaangalia mpira. Lakini kitu ambacho nilichokiona mimi, Simba iliyocheza kipindi cha kwanza tofauti na Simba iliyocheza kipindi cha pili.
Simba iliyocheza kipindi cha kwanza tofauti na Simba iliyocheza kipindi cha pili. Tofauti uko wapi hapo?
Hiyo sasa ndo kazi ya mwalimu. Na ndio maana timu ikifungwa afukuzwi mchezaji, anafukuzwa mwalimu. Mwalimu ukiwa unaweza kuwatengeneza watu wako vizuri, unajua sasa hivi mimi timu yangu ina mapungufu sehemu gani na timu ya adui. Maana mwalimu sio kwamba wewe kusoma timu yako wewe tu, unasoma na timu ya adui mapungufu yao yako wapi. Kwa hiyo niwapongeze kwanza benchi la ufundi pamoja na mwalimu wao, na hususan vile vile kwa baba yangu mkubwa kabisa Suleiman Matola Velon, yule rafiki yangu mkubwa.
Suleiman Matola.
Velon. Kwa sababu siamini kwamba mawasiliano yote wanaopata wale wachezaji kama wanamsikia moja kwa moja mwalimu, lazima atakuwa anapitia kwa Matola. Matola anawaambia wale watoto,
Kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi.
hapa unataka ucheze hivi, hapa unataka ufanye hivi, hapa unataka hivi, ndio mambo yanavyokwenda. Hata wewe unavyojiona hapa bwana, usifikirie wewe umekuja hapa kwa kubahatisha. Mwalimu kakutengeneza na mpaka sasa hivi unakamata mitambo unanioje mimi Mzalamu MBWIGA MBWIGUKE, kwamba mwalimu ana nafasi kubwa kwako.
Mwalimu ana nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sio Simba tu, timu yoyote yoyote ile.
Timu yote.
Na ndio maana mchezaji huwezi kuwa star kwenye timu. Star timu. Ndio maana unakumbuka kipindi kile David Beckham alizingua pale Manchester, Ferguson akamtimua.
Mbona tunaona kuna vilabu vingine makocha wanatimuliwa, wachezaji wanabaki.
Nani kakwambia?
Mchezaji analazimisha kocha, mimi simtaki.
Haiwezekani.
Ronaldo amelazimisha kocha wao wa Ureno wa timu ya taifa afukuzwe. Ronaldo amebaki kwenye kikosi.
Na leo Ronaldo mwenyewe sasa hivi jua liko wapi? Si jua la jioni.
Kama jua la jioni, lakini yeye alishinikiza yeye.
Nimekueleza vipi? Yeye mwenyewe jua lishakuchwa. Ugomvi na vitu viwili, nguvu na mbio. Usitake kulazimisha kitu ambacho wewe unajua kabisa sasa hivi wewe tayari ushakuwa tabani. Mwalimu kamwambia labda wewe bwana sasa hivi hauko sawa sawa. Sasa wewe mwenyewe jitathmini. Usione hata hichi kipaza umeletea mimi, mimi sio lugwa lugwa, umejua kabisa utapata madini hapa kwa Mbwiga. Kwa hiyo sifanyi kazi kwa kubahatisha. Na hata kampuni yangu inaponipa nafasi ya kufanya kazi, sio kama mimi hakuna wengine ambao wanaweza kushinda mimi, lakini kile kitengo ni cha kwangu mimi. Ndio maana nikakwambia ukiwa konda uje kurudisha change na vituo.
Tumeona Simba wamemsajili mshambuliaji mwingine Lionel Christian Ateba, mchezaji ambaye ni ghali sana kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Unamzungumziaje Christian Lionel Ateba?
Siwezi kuzungumzia kitu ambacho mtu mwenyewe sijamuona. La Florida na zebra nyoka funi kutenga. Nimuone kwanza.
Tumemwona mechi ya Al Ahli Tripoli.
Sasa ile bado huwezi kumtathmini mchezaji kwa mechi moja.
Uongo.
Vipi Bruno Fernandes Mavambo? Mimi namuita Bruno kwa sababu anacheza kama kiungo yule wa Manchester United.
Wale Simba pale katikati wako vizuri. Yaani sawa sana mchuzi wa mlevi, pilipili imo, ndimu imo, chumvi imo. Umeona bwana? Wewe mwenyewe tu. Na ule yani Simba pale katikati appetizer, appetizer unajua? Yaani mchuzi wa mlevi, yani mchuzi wa chukuchuku, mgonjwa anakunywa, mlevi anakunywa. Simba wako vizuri katikati. Na ndio maana hata ile mechi waliocheza na Kuala Lumpur Malaysia Yanga, walivyoona pale Simba pale katikati wako vizuri, ikabidi wapitie pembeni wapate mabao.
Simba katikati wamekamilika.
Wako vizuri sana.
Akina Yusuf Kagoma.
Ila mimi kwa upande wangu mimi, kwa center back ambazo nimeziona, ile Simba pale katikati center back sijaona. Kwa sababu mimi nimeshaona center back nyingi. Nishaona center back ya Pan Africa Jela na Tenga, nishaona center back ya huyu Baba Kalonga na mtu mmoja anaitwa Mohamed Bakari Toru. Nishaona center back ya OCD Deo Njole pamoja na Frank Kasanga Bwalya. Nishaona center back ya Raja Blashini na George Magere Masatu. Center back inapokuwa nzuri, najua mnacheza katika staili gani. Sijui labda kutokana na sasa hivi center back zao ziko kimbinu zaidi, lakini mimi center back najua. Shaona mimi center back ya sweba wangu Carlos nani huyu bwana Thabit Juma, alicheza pale na mtu mmoja anaitwa nani Paziali, Lady Star Viva. Shaona center back nyingi, lakini center back ile mimi bado najua wanajitafuta tafuta.
Kwa hiyo Simba pale katika pale nyuma katikati pale bado.
Na hata lile goli lililofungwa ni uzembe wa mabeki pale katikati.
Ni Pondo huyo.
Unajua tufike wakati ukipenda kofia angalia na kichwa chako.
Kwenda kofia?
Angalia na kichwa chako. Sio unalipenda pama litakufunika mpaka pua.
Sema yako hatari kweli kweli.
Sasa mimi si ndio mwenye mji? Mimi ndio mwenye mji.
Ndewa. Ndewa wewe.
Unaweza kuwa na minoti lakini sio mwenye mji. Wakuja tu. Na ndio maana misiba wengine unakuwa na katibu, mwenyekiti. Mimi mtu mmoja tu anatoa dalamia naenda kuzikwa kwetu huko Msanga ukisijua.
Tuhamie kwa watani zao Young Africans, timu ambayo na yenyewe ina jitapa kwamba iko vizuri kuelekea msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikosi cha Yanga unakionaje?
Ukizungumzia Yanga ni sasa wewe unakuwa jeuri tu. Unajua unaweza kuwa jeuri lakini unajua Yanga wao wako sawa sawa, na wako sawa sawa kwa sababu kama ndimu ilikaa sana sasa hivi imekuwa siki. Unajua siki? Siki ni ile ndimu ambayo inawekwa kwa sisi Wazaramo, kuna kipindi kile cha kiangazi ndimu zinakuwa zipatikani. Kama sasa hivi unavyosikia malimao, nimetoka zangu mimi Songea, malimao sasa hivi ya shida. Yanga wameweka mziki mzuri kutokana na timu yao haijapanguka panguka.
Iko kamili kamili.
Iko vizuri. Na iko vizuri kwa sababu gani? Kwanza wana mwalimu mzuri, alafu wana uongozi uko chini ya bwana Engineer Hersi. Swaiba wangu ule, swaiba wangu mkubwa bwana Engineer Hersi. Hersi Saidi kwanza kanyoka. Ukiwa rugwa rugwa anakuambia wewe rugwa rugwa. Ukiwa uko smart utafanya naye kazi smart.
Anafanya naye kazi.
Kanyoka.
Ana kona kona.
Sio nakwambia hivyo kwa sababu namna gani? Mimi ninachokwambia yule bwana kanyoka alafu kijana. Unajua kuna mambo mengine hutaki mtu uwe gari la mkaa. Nataka kidogo uwe kijana na timu imetulia. Timu imetulia. Ukija kumwangalia bosi mwenyewe bwana karibu anakwambia tu yeye Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Ana kona kona bosi.
Sasa wewe utashangaa mchele Mbeya bwana na yeye ndo anamnyachusa analima mwenyewe.
Kuna mchezaji tishio anakuja kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Elie Mpanzu kutoka AS Vita Club. Alienda kufanya majaribio nchini Ubelgiji kwenye klabu ya Genk, lakini mambo yake yakaenda mlama. Simba wameweza kumnasa. Elie Mpanzu unamwonaje?
Sasa Bwiga, hiyo ni mipango ya mwalimu. Mimi nazungumza hao walio
Mimi nataka umzungumzie mchezaji kama mchezaji.
Siwezi kumzungumzia mtu ambaye sijamuona. Unajua mimi kidogo unashindwa kunielewa. Mimi nakwambia kama nyeusi nakwambia nyeusi, kama nyeupe nakwambia nyeupe. Ndio maana nikakwambia la Florida haina zebra. Mimi siishi kishamba shamba.
La Florida haina?
Haina zebra.
Kwa hiyo Elie Mpanzu hawezi kumzungumzia.
Nitamzungumziaje wakati sijamuona? Mimi nikimuona ndo nitakwambia.
Mwalimu
Ujue kuna tunda linaitwa nazi. Lakini ndani ya nazi kuna koroma. Ndani ya nazi kuna dafu. Kuna ndani ya nazi kuna kasamala. Ndani ya nazi kuna Sheta, sio mwimba mziki, sheta kwa sisi nyumbani kuna kilikamata sheta ile hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa sisi watu wa mwambao, unajua Kiswahili wenyewe watu wa mwambao, sio watu lugha lugha tu, watu wanakuja kuvamia vamia kambi.
Salum Feitoto kwa namna unavyomuona acheze klabu gani? Azam FC, arudi Young Africans ama timkie Simba ambako anapigiwa upatu?
Azamu, Simba, Yanga, Feitoto kazi yake mpira, anaweza kwenda kucheza hata Mtibwa. Yeye anaangalia maslahi yake.
Maslahi tu.
Mambo ya timu baadaye, wimbi la nyuma lizamishi chombo. Yeye kuweka mzigo, Feitoto anafanya kazi. Kwa hiyo habari ya Feitoto kuzungumza kuta kucheza timu gani ni uamuzi baina ya kwake yeye na maisha yake. Unaona bwana, na nani sasa? Na yule mtu wake, yule wakala wake. Wakiona kuna mzigo kunaenda kufanyika kazi.
Kuna klabu kadhaa zilikuwa zinamhitaji za Afrika kama Wydad Casablanca kwa maana ya kocha Mokwena, lakini vile vile Kaizer Chiefs Afrika Kusini walikuwa wanamtaka, lakini waliweka mpunga mrefu. Azam FC wakaweka ofa zao pembeni, na Faisal akasema mimi siwezi kwenda huko, bado nipo. Kwa nini?
Ndio maana nikakwambia ni maamuzi ya mchezaji mwenyewe pamoja na jopo lake. Sijui umeelewa kwamba Faisal usimuone pale anacheza mpira, ana management yake na ana uongozi wake.
Ana watu wake.
Kama mimi MBWIGA unavyoniona hapa, mimi unaweza kunichukulia poa poa, lakini wapo watu wananishauri na watu wanajua mipango yangu. Sio hata hapa unavyoniona mimi nilipofika, sio kama nimefika mimi kwa ujanja wangu, nimetengenezwa na watu. Watu makini kabisa. MBWIGA afanya hichi hichi, acha hichi, fanya hichi, acha hichi. Mimi mpaka nimetengeneza, mpaka unavyoona hapa The People Station Klaus. Kuna watu pale, kuna mtu anaitwa Boss Seba Maganga, Chapi Dauda, Alex Wambano. Muona bwana Boogie Master, kuna mtu anaitwa Kamali. Nimepikwa na nimepikika. Sasa hivi ukinipa mic mimi nakula mchele tu. Sina wasiwasi wote.
Shule imeisha hiyo.
Ndio shughuli yangu. Wewe ukinipa mic mimi duki na danga che chao brother.